Sorry, tunafunga hiyo kandarasi na mimi nitarudi hapa in the next 3 to 4 months nikuje nianzishe ujenzi wa manyumba 10,000 ya kwanza hapa Kisii. Mimi nataka vijana munisikize kwa makini. Vijana mko? Munisikize kwa makini. Hiyo nyumba 10,000 ambayo tutajenga hapa Kisii, nyumba 10,000 tutajenga kule Nyamira. Tunahitaji vijana zaidi ya 15,000 hapa Kisii, vijana 15,000 kule Nyamira ambao watatusaidia kujenga hiyo manyumba. Tunahitaji plumbers, tunahitaji masons, electricians, tunahitaji carpenters, tunahitaji watu wa taaluma tofauti tofauti, tunahitaji hata vijana ambao watatusaidia na hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kisii na Nyamira, mko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Mko tayari ama mko tayari? Wacha nisikie sauti yenu. Wapi sauti ya vijana wa hapa Kisii nisikie? Muko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Mimi niliwaahidi ya kwamba tutapanga mambo ya uchumi ambayo itazalisha ajira kwa vijana wetu wa Kenya. And our housing plan is one such plan. Our agro-processing and value addition in our agricultural aggregation and integration parks is another program that is going to create jobs for our young people. Na ndio mimi nataka niseme ya kwamba tutarudi hapa hivi karibuni, tupange na tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Vile nchi zingine zimepiga hatua, that is what we must do as a country and as a people. Vile vile nilikuwa jana kule Kisii National Polytechnic, na mimi nataka tuwatangazie ya kwamba zile technical training colleges zetu zote ambazo tuko nazo, tumesema ya kwamba we will start our digitization plan there. Jana tumelete computers 100 kwa Kisii National Polytechnic. Tuko na zingine ambazo tutapatia every constituency that has a technical training college, kwa sababu mbali na kujifunza mambo ya kompyuta, tunataka kutumia hizi kompyuta kuzalisha ajira ile ambayo itasaidia vijana wetu to work in what for young people working on digital jobs. Tuhakikisha kwamba tunazalisha ajira ya vijana wetu wa Kenya, because unless our young people. So haya mambo yote tumekubaliana, na nimeona mbali na yale tumesema tutapanga na viongozi, tuko pia na ile tutapanga na wananchi, kwa sababu sote tunataka tutembee kwa pamoja. Watu wa Kisii, mimi nataka niwaulize, mko tayari tufanye hii kazi pamoja? Mko tayari tupange hiyo ya barabara pamoja? Tupange ya ajira ya vijana, tupange ya mambo ya digitization, tupange maji na stima na elimu ya watoto wenu, tupange uchumi wenu na kilimo. Wale wanasema tuko tayari tupangane namna hiyo, nione kwa mkono. Bas, mimi nimesimama hapa niwaeleze, hiyo ndio kazi mumenipatia na hiyo ndio kazi nitapanga. Ile mimi nataka niulize wale nilishindana na wao, mimi nimepatiwa sasa kazi na hawa wananchi, tafadhali muwache kunisumbua na mambo ya maandamano, munipatie nafasi nipange ajira ya hawa vijana, nipange kilimo ya hawa wananchi, nipange vile tutazalisha chakula, nipange mbolea, nipange mbegu, hawa watu watuzalishie chakula, tupange tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Si hao majamaa walikuwa na nafasi yao? Si miaka 5 tulikuwa na serikali ya handshake? Si mtu yangu ya kitendawili alikuwa na hiyo serikali ya handshake? Si walikuwa na nafasi yao? Si walipanga ile walipanga? Walipanga handshake, wakapanga BBI, Wakapanga rege, wakapanga hiyo ingine mpaka unga ikakuwa 230. Ni kweli ama si kweli? Sasa wanatuuliza nini? Si walikuwa na nafasi yao? Sasa wanipatie nafasi nipange na hawa ndugu zangu ambaye wamechaguliwa, tupange vile Kenya itaenda mbele. And I want to respectfully ask our friends ya kwamba mambo ya uchaguzi tulimaliza. Nyinyi kama wananchi hapa Kisii, si tulipiga kura jameni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita? Ama hamukupiga kura pande hii? Mlipiga kura? Mkachagua MCA, mkachagua wabunge, mkachagua gavana na seneta na rais. Mlichagua ama hamukuchagua? Mlichagua rais? Mlipiga kura ya rais? Mnajua matokeo ilikuwa nani alishinda? Muko na hiyo habari? Ni ule mtu ya kitendawili alishinda ama huyu Hassan ndiye alishinda? Nani alishinda? Sasa mimi nataka nimwambie mtu wa kitendawili, please, wewe ni mzee, tungependa sana tukiheshimu, lakini wacha fujo, wacha maandamano, wacha vita, wacha kupiganisha watu. Tafadhali, we want to respect everybody, lakini mambo ya fujo na maandamano na kupiganisha watu na kuharibu mali ni mambo ambayo hayakubaliki katika society yeyote tukiendelea mbele. Na hata kama mzee ya kitendawili ako na shida, ako na shida ya mama mboga ya nini? Makanga ako na shida ilitokea wapi? Wafanyabiashara bodaboda wako na shida na yeye ilitokea wapi? Kwani mi nauliza nyinyi watu wa Kisii, ule mtu ya kitendawili alishindana na nyinyi ama alishindana na mimi? Si alishindana na mimi? Kama ako na shida, si akuje aniulize. Sasa ameenda kuletea fujo, ameenda kuletea vita. Mama mboga hajauza kwa sababu ya vita yake. Ule makanga hajakuwa kazini kwa sababu ya vita yake. Ule mtu ambaye wa kinyozi hajakuwa kazini. Wafanyabiashara wa matatu hawajafanya biashara, wale wa benki hawajafanya biashara. Yeye anaulizana nini na wafanyabiashara wetu? Kama ako na shida akuje angaliane na mimi macho kwa macho. Mimi ndio nilimnyorosha, sio mama mboga, sio bodaboda, sio makanga. Si mimi ndio nilimnyorosha huyu mzee, na sio siri, nilimnyorosha na niliwaambia huyu mzee mimi nitammalizia asubuhi na mapema, na si ndio ilivyokuwa? Sasa wewe, mimi nilikunyorosha asubuhi na mapema. Saa hizi hutaki kuniface. Wewe umeenda kusumbua mama mboga, umeenda kusumbua makanga, umeenda kusumbua wananchi wa kawaida. Wewe unaulizana nini na wananchi wa kawaida? Si kama ako na maneno akuja aulizana na mimi ama namna gani? So I want to tell my friend Mr. Raila Odinga respectfully, my friend, stop the arrogance. Stop the contempt for ordinary people. What are you asking hawkers? What are you asking touts? What are you asking ordinary business people? You have gone with violence. You have gone with chaos and anarchy to visit on ordinary people who are going about their business. If you have issues, deal with me. Forget about ordinary wananchi of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Ama ni aje? Si kama ako na maneno aulizane na mimi. Si mimi ndio nilishindana na yeye. Sasa amepelekea fujo mama mboga, amepelekea fujo makanga, amepelekea fujo wananchi wa kawaida. Yeye ako na madharau. Wacha madharau bwana, wacha kudharau wananchi wadogo.
Menyana. Force is an independent police force. The lives, the property of every citizen of the Republic of Kenya. Planning terror and violence on the people of Kenya should be held to account, irrespective of who they